Moja ya mechi ambayo pia watu watakuwa wanaisubiri kwa hamu kubwa kweli kweli. Nadhani kuna kitu cha ziada ambacho Yanga watakionyesha kwenye hii michuano, kwa sababu nimeona jana Ally Kamwe pia amesema hakuna mchezaji ambaye mzima ataachwa, wachezaji wote wataenda, na amesema mwenyewe pia wana advantage, hawana mashindano mengine. Kwa hiyo mashindano kama haya wanakwenda kuyatumia, kwa mwalimu anayatumia, lakini pia hata timu inayatumia. Na Yanga na Zanzibar, Ally Kamwe amesema kuna vinasaba wanavyo, kwa hiyo wanataka kutoa burudani ambayo watu wa Zanzibar wasikeleke.
Na kule Pemba, na kule Pemba. Wale familia wa.
Tanzania hii hakuna timu ambayo Zanzibar ni wenyeji kuliko Yanga na Simba. Ukiangalia hata Zanzibar kwenyewe, ukichukua timu kama KMKM, sijui JKU, Mlandege, nani nani nani, wote kusanya wale, wote kusanya wale, hawana mashabiki wengi kuliko Wazanzibar wanaoshabiki Yanga na Simba. Wote wale utasikia mimi Mlandege na lakini Yanga, Mlandege Simba. Kwa hiyo Young Africans na Simba hapa Tanzania ndio timu zenye wafuasi wengi popote wanapoenda. Wanapotia mguu wao wanakuwa na mashabiki wengi kuliko hata wenyeji. Na Young Africans nafikiri mechi hizi za Kombe la Muungano zitawasaidia wao sana kwenye kuwapa nafasi wachezaji ambao mara nyingi wamekuwa hawaanzi, hawachezi kwenye timu. Hawa wanaweza wakawa wanapewa kipaumbele sana kwenye hizi mechi kwa sababu mwalimu unatakiwa uwatengeneze hawa wachezaji vitu viwili waweze kuviboresha au vitatu. Cha kwanza, fitness yao. Mchezaji anayecheza mara kwa mara hawezi kulingana fitness na mchezaji ambaye hachezi mara kwa mara mechi za kiushindani. Unajua wale wachezaji wa Yanga wote wana train mazoezini, lakini kwenye mechi wanaocheza ni wachache. Wanaotokea benchi ni wachache. Wengine hawachezi kabisa. Ni namna gani unaweza ukawasaidia wale kui-maintain fitness yao ni pamoja na kuwapa mechi za kiushindani. Ushindani wanaopeana wenyewe kwa wenyewe Avic Town sio sawa na ushindani wanaopewa hata wachezaji wakishaja kucheza mechi za ligi. Na Young Africans wachezaji ambao hawaanzi mara kwa mara, inawezekana sasa hivi ikawa ni nafasi ya wao kuboresha hivyo vitu viwili. Cha kwanza fitness, cha pili tactical awareness, kuongeza uelewa wa mbinu za mwalimu zinataka nini. Wachezaji wengi wasiopewa nafasi Yanga sio kwamba uwezo wao ni mdogo. Hapana, issue sio individual brilliance. Wengi ni kuna swala either la fitness au tactical awareness. Mbinu za mwalimu unazielewa, mwalimu anataka nini. Sasa wale ndio hichi kipindi chao watakuwa wanapewa sana na wenyewe nafasi ya kucheza. Wakina Ikangalombo wao lazima wapewe muda mwingi wa kucheza, wa improve fitness, lakini pia waboreshe masuala yao ya tactical awareness. Kwa hiyo kwenye mashindano haya Yanga wanayo hiyo faida kwamba wachezaji wengi ambao walionekana hawaperform kule ndo sehemu pekee ya kwenda kuwaboost, waone nani kabadilika, nani amekuwa na mabadiliko mazuri ambayo tunaweza tukamtumia tukirudi kwenye ligi. Hayo ni mambo ambayo kocha lazima ayatazame, kwa sababu umeenda na kundi la wachezaji ambao wote wana uwezo wa kuifanya timu ionekane inacheza kwenye standard nzuri. Maana yake ni kwamba ikitokea kuna watu ambao wana madhaifu, lazima watengeneze njia ya kushape vipaji vyao viweze kutoa udhaifu, kwa sababu siku zote kocha anataka kitu kilicho bora kutoka kwa mchezaji.
Ndio.
Na Young Africans naona kwenye haya mashindano kocha Miloud Hamdi na wenzake wanakwenda kutengeneza mazingira ya kuwapa nafasi wachezaji wasiocheza mara kwa mara. Inawezekana wasianze kikosi kizima, lakini wakawa wanachomekea wawili watatu. Kadri muda unavyokwenda, kama timu itakuwa inafanya vizuri kwenye mashindano, maana yake inapata muda mwingi wa kufanya rotation, then anawapa nafasi na wachezaji wengine.
Sawa, tupo na Mshua hapa ndani anaendelea kutoa pesa, pesa ambazo zinatoka kila baada ya nusu saa, pesa ambazo zinatoka
Timu nyingi za bara zingetamani kufanya scouting rahisi, na siku zote huwa nawaambia kama nataka scouting rahisi, nenda Zanzibar. Kuna wachezaji wengi wazuri wakubwa wenye uwezo mkubwa ambao wanaweza kupatia karibu kila kitu ambacho nakihitaji. Changamoto pekee ambayo wamekuwa wakiipitia ni ile fee ambayo unatakiwa kuilipa kule ZFF wakati fulani unapovusha mchezaji kuja bara, lakini sioni kama ni pesa kubwa, nadhani ni 200,000 na kitu kama hicho. Sioni kama ni
ambayo wanapoenda nje kuchukua wanatoa kubwa zaidi ya hii.
kubwa zaidi ya hii, kwa sababu ule unatoa karibu dola 2,000. Sasa ukitaka scouting rahisi naenda Zanzibar, utawapata wachezaji wengi.
Kawatazame JKT Tanzania, kundi kubwa walilokuwa nalo la Wazanzibari pale.
Yes,
Angalia wanavyojitoa uwanjani, kina Nasoro Maulidi Machezo, akina Bausi na wengine wengi ambao wameendelea kuonyesha kiwango bora.
na Bausi.
Kwa hiyo Zanzibar ni sehemu rahisi zaidi kupata mchezaji na ni sehemu nzuri zaidi kwa wale ambao wanahitaji mchezaji, hasa kwenye maeneo ya midfield pamoja na maeneo ya defense. Unaweza ka struggle kidogo kupata washambuliaji wazuri, lakini kwenye eneo la kiungo, eneo lile la safu ya ulinzi kuanzia goalkeeping mpaka kwa wale center backs na watu wa pembeni, Zanzibar ni sehemu salama zaidi kuliko mikoa mingi sana hapa nchini. Na binafsi kama ungeniambia ni recommend wachezaji wa nafasi ya kiungo, yani hata bila kufikiria naweza nikakutajia mpaka 10 wanaotoka kwenye ligi ya Zanzibar, nikakwambia nenda kawachukua hawa watu, watakuja kuweka out na watakuja kusaidia timu iweze kupata matokeo. Na nina hakika hivyo kwa sababu wote waliokuja huku 90% wamefaulu. Wanaofeli mara nyingi ni wale mastriker wa kusimama, lakini viungo, sijui ma central defender, ma watu wa pembeni ama goalkeepers, they are always the best, best, best and best. Wapo vizuri mno, sina mashaka na hilo. Na ni vile tu timu zetu wakati mwingine mchezaji wa kuletewa mkononi ni wachezaji wa kuletwa mkononi ni wengi kuliko wale wa nani wanaotakiwa kufanyiwa scouting. Mtu anakuja tu bana, na mchezaji wangu huyu ana balaa huyu anafunga, lakini kwa hiyo kila ukimtazama hivyo huoni kama na hiyo hadhi ya kusimama kwenye ligi na kuweza kuzungumzwa kama miongoni mwa wachezaji bora.
Sawa, Chisano, tumalize na Yanga ambao pia nao
Wamekupa majibu ya kwa nini wao ni timu ndogo. Kama alivyosema Chisano kwamba unashangazwa dakika 5 na ruhusuje magoli mawili. Umeona chali mmoja anaitwa Tarik Mikonga, ndo alikuwa anawadunga. Tulisoma naye shule moja ya high school sehemu. Nilishangaa sana kumwona pale. Anyways, lakini Azam FC hata ungeuliza wao kwamba ni ubingwa gani mnaotaka, wakawaainisha makombe yote ya msimu huu, wasingekutajia ubingwa huu, wasingetaja Muungano. Ni kwa sababu ni taji ambalo limekaa kihistoria zaidi, lakini si taji ambalo wanaweza kawa wanalipa uzito sawa na ligi, si taji ambalo wanaweza kalipa uzito sawa na FA. Sibezi hata kidogo, sibezi hata kidogo taji la Muungano, lakini historia yake ndiyo itabaki kuwa kubwa kwa sababu linahusisha nchi mbili ama linahusisha pande mbili ya bara na visiwani. Lakini ukija kwenye level ile ya uwezo wa watu kuweza kulizungumza kwa ukubwa huo throughout the year, Azam FC anaweza kazungumzwa zaidi kwa taji la mwaka 2013-14 la ligi ya bara kuliko michuano ya Kagame ambayo amechukua mara nyingi zaidi kuliko wakati wote. Lakini ile michuano ya Kagame ukumbuka ni Afrika Mashariki na Kati, lakini bado haipewi hadhi hiyo ya ukubwa huo kuliko kile ambacho angeweza kufanya kwenye ligi. Kwa hiyo ni michuano fulani ambayo anaenda kule, lakini hawezi kuwa anawaza hivyo kwamba ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea baada ya hapa, hata kama yangekuja matokeo tofauti na hicho. Atachukua, inawezekana akawa na nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa kwa sababu Singida kashaondoka na yeye ndo kombe pekee ambalo anaweza kalichukua kwa msimu huu kinachoonekana. Ligi kwisha habari, FA ndo ile nehi nehi hayupo kwenye mbio za FA, aliondolewa na timu ya Championship. Mazingira pekee salama kwake ni kuweza kuhakikisha anashinda taji hili la Muungano. Unashindaje taji hili? Lazima uweze kuwa na energy ya kutosha, uwe na wachezaji wale ambao wote unahitaji wawepo kwenye squad, lakini pia uwe na uwezo wa compete kwa kiwango cha juu, kwa sababu ukienda kimasihara, watu wanakula mbaa asubuhi tu. Wanakuwa mbaa asubuhi tu.
Sawa, kama ndio kwanza unafungulia redio yako ni kuambia kwamba hujachelewa, Mshua bado anazidi kutoa pesa. Nenda sasa hivi sehemu ya kufanya miamala, tuma buku lako kwenda kwenye namba ya kampuni ambayo ni 553111. Kaandike kumbukumbu namba ambayo ni 333 neno bongo, nenda kaweke kiasi shilingi 1000. Ukifanya hivyo utaingia kwenye draw ya washindi ambao wanakwenda kujishindia pesa kutoka kwa Mshua, na bila shaka utafaidi kile ambacho Mshua ameendelea kukifanya kwa vijana wake ama kwa watu wake ama kwa wasikilizaji wake, kwa wadau wake wote ambao wanategea sikio Bongo FM. Asante kwa wewe ambaye umeandika ujumbe wako kupitia Instagram page ya Bongo TZFM.
Asante kwa wewe ambaye umeandika kwenye peji binafsi ya Chisano JR ama ile ya Nazareth Upete, lakini ile ya kwangu ya Cheo Lutengano TZ ama ile ya Gift Choni. Asante, endelea kushare na sisi maoni yako ambayo unayasikia ama unayataka yaweze kupatiwa ufumbuzi, alafu sisi tutakuja kukupa kile ambacho unastahili kukipata wewe ambaye unasikiliza show hivi sasa. Asante, na bado tupo nawe, tunaendelea kutazama taarifa za kimichezo. Usibanduke, usiondoke.
Tunafahamu sikukuu imeisha, tunajua umetoboka pesa za kutosha. Sasa Mshua yupo hapa kufukia.